Yes, mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunaweza kusogezea hapa ndani na nje ya mipaka ya soka Tanzania. Kubwa zaidi ni ligi yetu pendwa NBC, lakini pia na michezo mbalimbali ya kimataifa inaendelea, kukiwa kuna tetesi mbalimbali za usajili, lakini pia vilabu vikiangalia namna gani vinaweza kuboresha safu zao za ushambuliaji, ulinzi, sehemu ya viungo, kuhakikisha zinarejea katika kiwango ambacho kinastahili, ikiwa klabu ya Simba imeporomoka kwa kiwango, maana wachezaji wamekuwa katika kiwango cha chini kabisa. Vile vile kwa klabu ya Yanga kumkosa striker ambaye anaweza akafanya maamuzi muda wowote kumekuwa changamoto, hivyo kupelekea mabosi wa klabu ya Yanga kuingia sokoni na kuweza kutafuta mchezaji ambaye anaweza kufiti eneo hilo na kuweza kuipa matokeo klabu hiyo. Kuna taarifa ya kwamba rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwamba haonekani au hajulikani sehemu aliko, kwa maana ya kwamba haijulikani Hersi yupo wapi. Lakini pia hii sasa inaita picha kwamba Hersi atakuwa akisaka wachezaji au akisaka wale wachezaji ambao wanaweza kutambulishwa muda wowote pale ambapo dirisha dogo la usajili litafunguliwa, basi wachezaji hao wanaweza kutangazwa rasmi kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Vile vile Simba wapo sokoni kuwinda kuhakikisha wanapata wachezaji ambao wataenda kuisaidia kikosi hicho na kuipa furaha mashabiki wa Simba, bila kusahau wapenzi wa mpira wa mguu kwa maana ya Simba ambao walikuwa wamezoea hivi sasa Simba haifanyi vizuri, hivyo mabosi wapo sokoni kuhakikisha wanarejesha furaha kwa wana Lunyasi. Hivyo Engineer Hersi Said hadi muda huu unavyozungumza haijulikani yupo wapi. Je, yupo sokoni anatafuta wachezaji au katimkia wapi? Salia hapa hapa, nitakusogezea updates mbalimbali zitakazoendelea. Kubwa zaidi ni usajili, dirisha dogo la usajili itakaofunguliwa hivi karibuni. Hivyo usisite kusubscribe channel hii ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka.